Documentary. Mungu alitufanya sisi binadamu tuwe bora kuliko viumbe vyote duniani alivyoviumba, na isitoshe kutupa hekima ya kuvitawala vyote, wakiwemo wanyama wakali, wakubwa wa kutisha na wengine wenye sumu kali kama vile nyoka. Nadharia hii ya kulinda wanyama hao wa kutisha na kuhatarisha maisha yetu kila siku tunapoangaa na kuona vile dunia inapendeza sana, ni mojawapo ya sifa ya binadamu kwa muumba wake. Kwa leo, wacha tuangazie wanyama hao kiundani na mazingira yao na faida kwetu kama binadamu pekee aliyepewa uhuru wa kutawala sayari hii ya dunia. Ndovu au tembo ni aina za wanyama wenye umbo kubwa kupita wanyamapori wote wa ardhi hii. Watoto wake wakizaliwa hufikia kilo 100 na ndovu mzima huwa na uzito wa tani 2 hadi 5 na kimo cha mita 4. Kibiolojia ni mamalia katika faila ya Chordata, yaani wanyama wenye ugo wa neva mgongoni, katika oda ya Proboscidea, familia Elephantidae, wanyama walio na mnasaba na jamii ya ndovu. Sehemu pekee mwilini mwake ni mwiro, ambao hali halisi ni pua la tembo lililorefuka na kufanya kazi pia kama mkono. Yaani kwa kutumia mwiro ndovu hushika vitu na kufanya utafiti kwa kuguzaguza. Pembe na jino zake zinatafutwa sana kama mapambo na biashara. Pembe za ndovu imekuwa hatari kabisa kwa ndovu wote kwa sababu wanawindwa sana. Hivyo basi, kwa mapatano ya kimataifa ya biashara hii ya pembe za ndovu zimepigwa marufuku kabisa. Miaka mingi sana huko nyuma, mageuzi ya viumbe wakubwa akiwemo tembo ambao tunaona hii leo yaliyotokana na aina ya tembo kabla ya historia inayojulikana kama Gomphotherium takriban miaka milioni 20 iliyopita. Mmoja wa wauaji wa mapema ambao wanakisiwa kuwa wahenga wa spishi zetu za tembo waliokuwepo ni Moeritherium, ambaye alikuwa mamalia mdogo anayefanana na kiboko wa majini, ambaye aliishi kama miaka milioni 37 iliyopita. Pembe za ndovu zimedhaminiwa kwa muda mrefu kwa uzuri na uimara wake. Kwa kweli, kwa makumi ya elfu ya miaka binadamu wametumia pembe za ndovu kutengeneza kila kitu, kuanzia zana za funguo za piano hadi vitu vya kidini, sanaa na vitu vya anasa. Meno za tembo zinatumika kumsaidia tembo kwa madhumuni anuai kama vile kuchimba, kuinua vitu, kukusanya chakula, kung'oa ngome kutoka kwa miti ili kula na ulinzi. Pembe hizo pia hulinda shina chombo kingine muhimu cha kunywa, kupumua na kula miongoni mwa matumizi mengine. Tembo ndiyo mamalia wakubwa zaidi wa ardhini duniani. Wana miili mikubwa, masikio makubwa na vigogo virefu. Wao hutumia vigogo hao kuokota vitu, kuwasalimia tembo wengine au kunyonya maji ya kunywa au kuoga, miongoni mwa matumizi mengine. Tembo wa Kiafrika wanaoishi katika makazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ardhi, uoevu, msitu, nyasi, savana na jangwa. Katika nchi 37 za kusini, mashariki, magharibi na kati mwa Afrika. Tembo za Asia wanapatikana katika nchi 13 kusini, kusini mashariki na Asia Mashariki. Ngozi ya tembo ina unene wa sentimita 2.5. Mikunje kwenye ngozi yao yanaweza kuhifadhi hadi mara 10 zaidi ya maji kuliko ngozi tambarare, ambayo husaidia kuwapoza tu. Tembo wanajiweka wasafi na kujikinga dhidi ya kuchomwa na jua kwa kuoga kwenye vumbi na matope mara kwa mara. Profesa Kevin Wekesa, The Globe Documentary, Kenya. The Globe Documentary.